Vipaji TV yatuunganisha.
Katika Injili ya leo tuliyosikia, Injili ya leo inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya 20 hadi 28. Katika sehemu hii ya Injili, Yesu na mitume wako njiani wanaelekea Yerusalemu. Na huko Yerusalemu wanapokwenda, Yesu anajua kwamba ndio anakwenda kujitoa sadaka. Kwani ukirudi aya mbili tu, hii leo tumeanza aya ya 20, lakini kwenye aya ya 18 Yesu aliwaambia wazi wazi wanafunzi wake kwamba tunakwenda Yerusalemu na huko mwana wa Adamu atakamatwa, atatiwa katika mikono ya wakuu, watamsulubisha na kumuua, lakini siku ya tatu atafufuka. Inaonekana hili wazo la mwana wa Adamu kukamatwa, kuteswa, kuuawa, si mitume wala si huyu mama Salome walikuwa naelewa Yesu anasema nini. Ukirudi nyuma tena zaidi kidogo, walipokuwa sehemu za Kaisaria Filipi, Injili ya Mathayo sura 16, ni pale Yesu alipowauliza watu hunena mimi ni nani, na baadaye akasema na nyinyi mnanisema mimi ni nani? Na Petro akamwambia wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yaani wewe ndiye Masiha. Kwa hiyo Yesu, mitume walimkiri Yesu kuwa ni Masia na ni mwana wa Mungu ajaye ulimwenguni. Na kama walivyo Wayahudi wengine, picha ya Masia ilikuwa sio aina hii ambayo Yesu amekuja kuifunua kwetu. Wao walikuwa na picha ya Masia wa kisiasa, Masia mtawala, Masia wa kidunia ni mfalme. Na wanajua kabisa kwamba Masia ni mwana wa Daudi, na walimwona kwamba Daudi alimpiga Goliati, Daudi alikuwa mfalme, kwa hiyo alikuwa ni Masia aliyetukomboa kutoka kwa wanaotuonea. Kwa hiyo hata walipokuwa wanamkiri Yesu kwamba ni Kristo, kwamba ni Masia, picha ya umasia wa kifalme na kidunia ndio ulikuwa na watawala. Na ndio maana aya ya 18 Yesu anakuambia tunakwenda huko, mwana wa Adamu ataenda kuuawa. Aya 20 anakuja mama wa Zebedayo pale, mwalimu, ninaombi kwako, ninaomba hao watoto wangu wawili, mmoja akae kushoto kwako, mwingine kulia katika ufalme wako. Yaani pamoja na kwamba tunaenda kuteswa, anaambia Masia huwateswa. Walijua kabisa tunakwenda kuchukua ufalme, tunaenda kuchukua ufalme. Kwa upande mmoja lazima tuseme kwamba ni silika ya kawaida ya kina mama kupenda watoto wao wapate vitu vizuri. Kwa hiyo akina mama, ukishagundua kwamba Yesu ni mfalme, Yesu ni Masia, Yesu ndiye mkombozi, halo na nyie igeni mfano, wapelekeni watoto wenu wakakae kushoto na kulia kwake. Si nyinyi mna bahati tofauti ambayo Salome hakuwa nayo, yeye hakujua kama mnavyojua nyinyi. Lakini je, mnao ukarimu huo aliokuwa nao huyu kwa kupeleka ombi kwamba ninaomba watoto wangu wawe karibu na Yesu? Yeye aliomba watoto wake wawe karibu na Yesu. Na Yesu lile ombi lilipopelekwa kwake, ukisoma Injili hii ya Mathayo, katika kulijibu lile swali wala hakumjibu yule mama wa Zebedayo, mama Zebedayo. Aliwageukia mitume wake Yakobo na Yohana, aliwaambia hamjui mnachokiomba, kwa sababu aliona kichwani wanafikiria nini, na Yesu anajua maana yake ni nini kukaa kushoto na kulia kwake. Hamjui mnachokiomba. Je, mnaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi? Na mitume wale wakasema tunaweza. Na bado walikuwa hawaelewi hata hicho kikombe ni kikombe gani. Kwa hiyo katika kuomba kukaa kushoto na kulia, Yesu hakuwaambia ndio wala.
Ambacho Mungu ndiye atakayepanga kwa kukizingatia kigezo hicho. Unataka kukaa kushoto na kulia kwangu? Mimi sina mamlaka ya kuwapa, atapanga Baba. Lakini unajua Baba anapanga kwa kutumia kigezo gani? Uwe tayari kukinywea kikombe cha wokovu. Uwe tayari kuchukua msalaba wako kiuaminifu. Uwe tayari kushiriki njia hii ya mateso kwa ajili ya wokovu wa dunia nzima. Kiwango cha ushiriki wako katika kuchukua msalaba na kukinywa kikombe ndicho kinachomfanya Baba kwamba wewe kaa hapa sasa kushoto, wewe ulikuwa unategetegea kaa kule, wewe utapangwa kufuatana na namna ulivyokuwa unashiriki katika kukipokea kikombe hicho cha wokovu. Sasa wenyewe wakati ule walikuwa tu wanafikiria nafasi kama za kiuongozi na za kisiasa, lakini Yesu anawapa kigezo ambacho Mungu Baba atakitumia kuwapanga wale wanaostahili. Mnaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi? Na wenyewe wakajibu, tunaweza.